Bwana Yesu asifiwe, watazamaji mnaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry, na wakaribisha tena hewani, yani mtandaoni huu wa This Way Ministry, tuweze kuendelea na maombi asubuhi ya leo. Na maombi ambayo tutaweza kuomba, tutaweza kupata somo pia katika kitabu cha Yohana. Na kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1 inasema, Timotheo wa kwanza 2:1 inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Tunaomba. Baba yetu utupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa neema yako, asante kwa asubuhi ya leo ambayo umeweza kutubariki na hali ya anga nzuri, ukaweza kutubariki na afya njema, ukaweza kututendea makuu na ya ajabu maishani mwetu. Nakabidhi wale ambao wanaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, zidi kuwabariki, zidi kuwaelimisha, na watumishi wako ulimwenguni kote mahali wako, zidi kuwabariki, zidi kuwaongoza. Naomba uweze kutupea Roho wako Mtakatifu azidi kutusaidia kwa mambo ya kujiandaa kwa ajili ya kukulaki mara ya pili. Jitukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Tutaweza kuendelea. Somo la asubuhi ya leo tunalipata katika kitabu cha Yohana 7 aya ya 37. Na wakati ninapozungumzia kitabu cha Yohana 7, ilikuwa sikukuu ya vibanda. Yaani Yohana 7 ilikuwa inahusiana, inazungumzia mambo ya makambi, yaani njuma ya vibanda. Hapa tunaona Yesu wakati waliweza, wengine walitangulia kuenda katika vibanda, katika njuma ya vibanda kama ilivyokuwa desturi tangia zamani katika wana wa Israeli, jinsi walivyoagizwa na Mungu, walivyokuwa wakiendelea wakaendelea. Na hata Yesu mwenyewe wakati alipokuwa hapa duniani, tunaona kwamba wakati walipoenda makambi waliweza kutangulia, na kwa sababu wengi walikuwa wamemwekea mitego kadhaa, yaani kuna wakuu ambao wamemwekea Yesu mitego, yaani kuhusiana na mafundisho aliyokuwa akifundisha kuhusiana na yale Mungu alikuwa amemtuma. Ndio wengine walikuwa wanatafuta mahali ambapo wanaweza mkamata ili kwa ajili ya kumwangamiza. Na Yesu akiweza kujua jambo hilo, nikisoma kitabu cha Yohana 7 aya ya kwanza, kitabu cha Yohana 7 aya ya kwanza kuendelea inasema, na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, maana hakutaka kutembea katika Uyahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua. Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ujumbe aliokuwa nao. Kumbe kuna ujumbe ambao unaweza kuwa umekabidhiwa na Mungu. Kuna ujumbe ambao unaweza kuleta watu kwa sababu unaenda kinyume na ujumbe huo unaenda kinyume na matarajio yao ama na makusudio yao, wanakuwa na chuki. Andiko linazidi kusema, na sikukuu ya Wayahudi, sikukuu ya vibanda ilikuwa karibu. Basi ndugu zake wakamwambia, ondoka hapa uende Uyahudi, wanafunzi wako nao wapate kuzitazama kazi zako unazozifanya. Kwa maana hakuna mtu afanyaye neno kwa siri na naye mwenyewe ataka kujulikana. Ukifanya mambo haya, Basi jidhihirishe kwa ulimwengu, maana hata nduguze hawakumwamini. Unasikia? Hata ndugu za Yesu hawakumwamini. Ndivyo kwa maana unaona Yesu alikuwa amezoelea sana kukaa kwa kina Lazaro. Yesu mara nyingi alikuwa amezoea kukaa kwa kina Lazaro, kwa kina Martha, na huko ndiko alikuwa akizoelea kukaa mara kwa mara. Andiko linaendelea kusema, basi Yesu akawaambia, haujafika bado wakati wangu, ila wakati wenu siku zote upo. Ulimwenguni hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia kwa kazi zake ni mbovu. Kumbe Yesu ameweza kujibu kwamba kile ambacho kinafanya aweze kuchukiwa kwa mstari wa 7 inasema, ulimwenguni hauwezi kuwachukia ninyi, bali unichukia mimi, kwa sababu mimi naushuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Kweeni ninyi kwenda kula sikukuu, mimi sikwei bado kwenda kula sikukuu hii, kwa kuwa haujatimia wakati wangu. Kumaanisha Yesu muda wake haukuwa umefika wa kufika hapo makambi. Naye alipokwisha kuwaambia hayo, alikaa hivi hivi huko Galilaya. Yaani alikaa hivi hivi, vivi hivi huko Galilaya. Hata ndugu zake walipokwisha kukwea kuendea sikukuu, ndipo yeye naye alipokwea, si kwa wazi bali kana kwamba kwa siri. Basi wana Wayahudi wakamtafuta kwenye sikukuu, wakasema, yuko wapi yule? Kukawa na manung'uniko wengi katika makutano juu yake. Wengine wakasema ni mtu mwema, na wengine wakasema sivyo, bali anawadanganya makutano. Walakini hakuna mtu aliyemtaja wazi kwa sababu ya kuogopa Wayahudi. Mstari wa 14. Hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikwea kuingia hekaluni, akafundisha. Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma? Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi, ila ni yake yeye aliyenipeleka. Mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu, kwamba yatoka kwa Mungu au kwa mimi ama kwa Mungu au kwa mimi nanena kwa nafsi yangu tu. Yeye anenaye kwa nafsi yake tu atafuti utukufu wake mwenyewe, bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyenipeleka huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamuna udhalimu. Je, Musa hakuwapa torati, wala hakuna mmoja wenu atendaye torati? Mbona mnatafuta kuniua? Mkutano wakajibu, ama una pepo? Ni nani anayetafuta kukuua? Yesu akajibu akawaambia, mimi nalitenda kazi moja, nanyi nyote mnanistaajabia. Musa aliwapa tohara, lakini si kwamba yatoka kwa Musa, bali kwa mababa, nanyi siku ya Sabato humtahiri mtu. Basi ikiwa mtu hupaswa tohara siku ya Sabato, ili torati ya Musa isije ikavunjika, mbona mnanikasirikia mimi kwa sababu nalimfanya mtu kuwa mzima kabisa siku ya Sabato? Basi msihukumu hukumu ya macho tu, bali ifanyeni hukumu iliyo ya haki. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayetafuta ili wamuue? Unasikia mstari wa 25. Basi baadhi ya watu wa Yerusalemu wakasema, je, huyu siye wanayemtafuta ili wamuue? Na kumbe anena wasiwasi, wala amwambii neno. Yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Unasikia mstari wa 26. Inasema yamkini hao wakuu wanajua hakika ya kuwa huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye Kristo. Lakini huyu, hilo lilikuwa swali. Lakini huyu amjua atokako, bali Kristo atakapokuja hakuna ajuaye atokako. Basi Yesu akapaza sauti yake hekaluni akifundisha na kusema, mimi mnanijua na huko nitokako mnakujua, wala sikuja kwa nafsi yangu, ila yeye aliyenipeleka ni wa kweli, msiyemjua ninyi. Mimi mnamjua kwa kuwa nimetoka kwake, naye ndiye aliyenituma. Basi wakatafuta kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mkono wake ili kumshika, kwa sababu saa yake ilikuwa haijaja bado. Hapa unasikia walikuwa wakitafuta kumkamata, lakini hakuna yeyote aliyemkamata kwa sababu muda wake haukuwa umetimia. Na watu wengi katika mkutano wakamwamini wakasema, atakapokuja Kristo, je, atafanya ishara nyingi zaidi kuliko hizi alizozifanya huyu? Mafarisayo wakawasikia makutano wakinung'unika hivi juu yake. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakatuma watumishi ili wamkamate. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Wakanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone? Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani na kuwafundisha Wayunani. Ni neno gani hilo alilolinena? Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nipo ninyi hamwezi kuja. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa, sikukuu, Yesu alisimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale waaminio watatokea baadaye. Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa. Basi wengine katika mkutano walipoyasikia maneno hayo walisema, hakika huyu ndiye nabii yule. Wengine walisema, huyu ndiye Kristo. Huyu ndiye Kristo. Wengine wakasema, je, Kristo atatoka Galilaya? Andiko halisemi ya kwamba Kristo atatoka katika uzao wa Daudi na kutoka Bethlehemu, mji alioukaa Daudi? Basi kukaingia na matengano kati ya mkutano kwa ajili yake. Baadhi yao wakataka kumkamata, lakini hakuna mtu aliyenyosha mikono yake ili kumkamata. Mstari wa 45. Basi wale watumishi wakawaendea wakuu wa makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona hamkumleta? Wale watumishi wakajibu, hajanena kamwe mtu yeyote kama huyo anavyonena. Basi Mafarisayo wakajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Ni nani katika wakuu amwaminie na katika Mafarisayo? Lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Akamwambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu humhukumu mtu kabla kusikia kwanza ya kuwa atendavyo na kujua atendavyo? Wakajibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutatoka Galilaya, kuwa kutatoka Galilaya hakutatokea, ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutatokea nabii. Hayo tumeweza kusikia kwamba jinsi yalivyo kuhusiana na kitabu cha Yohana 7:1 hadi aya ya 52, jinsi ilivyokuwa. Lakini mahali ambapo nilikuwa nimelenga kuzungumzia ni mstari wa 37. Mstari wa 37, yale makambi jinsi yalivyokuwa yameendelea. Wakati siku ile ya mwisho, kwa maana mstari wa 37 inasema hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu alisimama, akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Kile kilikuwa kikiendelea hapa ni kwamba yale makambi yaliweza kuendelea yakaendelea. Siku ile ya mwisho ilikuwa ni sikukuu, ndio sikukuu, ilikuwa siku hiyo ya mwisho ile kubwa ya sikukuu, ilikuwa siku kubwa, ilikuwa siku ile kubwa ya sikukuu, yani siku ya mwisho ile watu wanapokutanika, hata wale walipokuwa wameachwa manyumbani, hata wale watu ambao walikuwa mbali, watu ambao hawakuwa wamefika, wote wanakuwa wamekusanyika katika siku hiyo. Sasa siku hiyo kulikuwa na maonyesho na maburudani yale yalikuwa yakifanywa na yakifanywa ili kuweza kuburudisha watu, yani maonyesho, entertainment ile ilikuwa ikifanyika siku hiyo ya mwisho. Na wakati Yesu alipoangalia kile ambacho kinachoendelea katika hayo maonyesho, aliweza kuangalia vipindi virefu virefu vinaendelea, vinapita vinapita, na kuna ridhisho yoyote ya roho kuhusiana na vipindi hivyo. Na ndivyo kwa maana Yesu aliweza kusimama na akapaza sauti. Na wakati aliposimama na akapaza ile sauti, watu kwa maana walikuwa wamechoka kwa vipindi virefu vya yale maonyesho, waliweza kumgeukia Yesu na kusikia yale Yesu anayoyasema. Na waliweza kuburudika katika mioyo yao kuhusiana na maneno yale Kristo aliyoyanena. Ndivyo kwa maana wengine wale ambao walikuwa pale wakaenda kumstaki Yesu kwa wakuu. Kwa maana mstari wa 45 inasema, basi wale watumishi wakaendea wakuu na makuhani na Mafarisayo, nao wakawaambia, mbona mkumleta? Walienda wakapeleka habari ya mambo ambayo yameweza kutendeka makambi, yani walienda wakaonyesha yale ambayo yameweza kutendeka hapo. Na wakati walipoyapeleka kwa wakuu, wakuu waliweza kuwauliza wale watumishi, mbona hamujamleta? Nao wakamwambia, mbona, wakasema, wakajibu, watumishi wakajibu, hayanena kama mtu yeyote kama huyo alivyonena. Kumaanisha Yesu aliweza kunena maneno tofauti sana na yale maneno ambayo yalikuwa wakiyafanya. Maana walikuwa wamefanya maneno tu, yani maneno tu ya mitazamo ya kibinadamu, yani kutazama tu na kimacho, yani na macho ya kibinadamu, sio macho ya kiroho. Yani hayakuwa na mguso wowote katika moyo. Ndivyo kwa maana Yesu aliweza kunena maneno ambayo yana mguso wa roho, ambayo yanaridhisha mioyo ya watu. Mstari wa 47. Basi Mafarisayo wakawajibu, je, ninyi nanyi mmedanganyika? Kumaanisha wanageukia hao watumishi wanaowaambia, hata ninyi mmedanganyika kuhusiana na hayo maneno alisema Yesu. Hayo wameleta hayo maneno jinsi walivyoyaleta, wale wakuu waliangalia wakaona kwamba hata hawa wanakuja kutuletea hii habari wamemwamini. Ndivyo kwa maana wanauliza, hata ninyi mmedanganyika? Inazidi kusema, ni nani katika wakuu amwaminie au katika Mafarisai? Ndipo hawa wakuu wanauliza hawa maswali, wanawaambia, ni nani katika wakuu ambaye anayemwamini ama Mafarisai? Mafarisai ni wale ambao wanatambulika katika mambo ya sheria, kuijua Torati, yani kuifahamu na kuifafanua. Kumaanisha wakuu wakiweza kukubali na hawa wa Mafarisai wakimkubali, huyo mtu anafaa kukubaliwa. Hiyo ni hivyo, kama nikijaribu kuenda na mtazamo wa hao viongozi, nikijaribu kuenda na mtazamo wao, kile walichotazama, na kujaribu kushawishi hawa watumishi wengine, wanawaambia hakuna wakuu na Mafarisayo waliyemwamini. Inazidi kusema, lakini makutano hawa wasiofahamu Torati wamelaaniwa. Na kwa sababu hawa makutano waliokuwa wamekutanika katika makambi siku hiyo ya mwisho, kwa maana ni sikukuu, makutano walikuwa wamekutanika siku hiyo, walikuwa wamekutanika siku hiyo, ndivyo kwa maana wanaanza kulaani wakisema hawa hawajui Torati, walaaniwe. Na hapo ndipo mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa kwa wale wakuu anaitwa Nikodemo anajibu hivi. Akawaambia Nikodemo, naye ni yule aliyemwendea zamani, maana ni mmoja wao. Je, Torati yetu mhukumu mtu kabla ya kusikia kwanza na kujua atendavyo? Hapa ndipo Nikodemo anaanza kuwageukia hawa wakuu. Anawauliza, Torati umhukumu mtu kwanza kabla hayasikilishwa na yale atendayo? Kumaanisha Torati Unafaa kumsikiliza mtu kile anayosema ama kile anachotenda, ili hii torati iweze kumhukumu. Kumaanisha wengine walikuwa na torati lakini hawaifuati kama hao wakuu. Na hata hao Mafarisai walikuwa na torati lakini hawaamini hiyo torati, wanafuata maneno yao ama mapokeo yao tofauti na torati ya Musa. Kwa nini nimesema hivyo? Kwa nini Nikodemo, kwa nini nimeweza kusema hivyo? Ni kwa sababu hapo tumeweza kusikia kwamba mtu hafai kuhukumiwa bila torati, bila kusikilizwa kwa mujibu wa torati. Torati ilikuwa kama katiba ilikuwa kama katiba ya wana wa Israeli. Yaani torati ndio ilikuwa ikiamua. Mtu akisikilizwa kuna vile ilikuwa ikitatua. Hivi kukienda hivi kufanywa hivi, kukienda hivi kufanywa hivi, kusifanywa hivi kufanywa hivi. Yaani ilikuwa na ufafanuzi na ndio ilikuwa inafaa kuhukumu. Mstari wa 52, wakamjibu wakamwambia, je, wewe nawe umetoka Galilaya? Tafuta ukaone ya kuwa kutoka Galilaya hakutatokea nabii. Wanamgeukia Nikodemo naye wanamwambia kwamba enda ukasome katika unabii uone katika Galilaya hakutatokea nabii. Na wao walikuwa wamesoma wapi mahali nabii atatokea? Ni wapi walikuwa wamesoma? Kama wanaambia Nikodemo, ende usome uone hatatokea, na ni wapi alikuwa anafaswa kutokea? Yaani wanajaribu kumshawishi aweze kuondoka kwa maneno ya Mwokozi. Hiyo ni ushauri ambao ninao shauri ni kwamba kuhusiana na maneno haya, wengine walipokuwa wakimhukumu Kristo kwa yale ambayo wanaambiwa, sio kwa yale ambayo wameweza kumsikiliza, bali ni kwa yale ambayo wanaambiwa. Na kwa sababu wengine waliweza kusikia, wakaona yanaenda kinyume na maadhimisho na mitazamo yao, ama neno la Kristo lilienda kinyume na makusudio yao, ndio kwa sababu walikuwa na vita na yeye. Kama Yesu angeweza kugusa mambo yanayohusiana na kile ambacho wanaamini, hawangekuwa na vita na yeye. Lakini kwa sababu aligusa mambo ya imani, kile walikuwa wakiamini katika mapokeo yao, hapo ndipo vita inaingilia. Hapo ndipo vita, wakati unapogusa kile mtu anaamini ambacho ameamini bila msingi wa neno la Mungu, utamwona ameweza kuleta, ataleta chuki. Lakini kile kilicho muhimu ni tuweze kusema neno la Mungu jinsi lilivyo. Neno la Mungu lizidi kutuongoza, na kama tutaweza kulikubali, tutaweza kukaa huru. Ningeomba uweze kusubscribe na kulike na kucomment. Uweze kubarikiwa, uweze kuwa na sabato njema.